Mkuu wa mkoa, tatumia dakika 2 kweli kweli. Kwanza kabisa sisi zamani mlikuwa mnatuita watu wenye ulemavu wa ngozi, lakini katika maazimio ya kikao ambacho kinahusu Umoja wa Mataifa, lakini pia chama cha watu wenye ualbino Tanzania kinaitwa TAS, tukakubaliana kwamba sisi sio watu wenye ulemavu wa ngozi bali ni watu wenye ualbino. Ulemavu wa ngozi mimi sijawahi kumuona mtu kama huyo katika hii dunia, kwa sababu tunachokosa sisi ambacho nyinyi wenye ngozi nyeusi mnacho ni kitu ambacho tunaita melanin. Melanin ndo inafanya ngozi iweze kuvumilia ile miale ya jua. Sisi hatuna, lakini kwa kupitia mafuta ya sunscreen tukipaka tunaweza tukavumilia miale ya jua na ngozi yetu zikawa vizuri tu kama ambavyo unaniona mimi. Kwa cha kwanza ni elimu, ambapo kundi la watu wenye ualbino baadhi wamekosa, na baadhi yenu nyinyi ambao hamna ualbino mmekosa elimu kwa kiasi kikubwa kuhusu ualbino. Na ndio maana hapa Tanzania na hizi nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara, Malawi, Mozambique na nyinginezo, wanatambua ualbino kama ulemavu. Lakini ukitoka Afrika uende Ulaya, ualbino sio ulemavu. Nitawapa mfano. Kwa nyinyi ambao mnapenda mpira, kuna mchezaji anaitwa Kevin De Bruyne, mchezaji wa Manchester City. Wangapi wanamjua Kevin De Bruyne? Ukimwangalia yule ni albino, lakini anacheza mpira. Alikuwepo Paul Scholes, alichezea Manchester United, sio? Kwa hiyo issue ya albino ipo hata kwa wanyama. Hata mende albino yupo, hata wazungu albino yupo, Waarabu wenye albino pia wapo. Ila wenyewe Waarabu wazungu maalbino wao sio walemavu. Ila ukija huku kwetu kusini mwa jangwa la Sahara Tanzania na nchi nyingine, tunahesabika kama walemavu, kitu ambacho kimechangia kwa kiasi kikubwa kundi kubwa la watu wenye ualbino kulilia hisani na misaada kuliko nafasi na kuaminiwa. Mimi nafanya kazi Wasafi. Mkurugenzi wangu Nasibu Abdul maarufu kama Diamond hakunisaidia kunipa kazi, hakunionea huruma kwa sababu mimi ni albino, bali alinipa nafasi akaniamini. Leo niko hapa nafanya kazi na mkuu wa mkoa. Pia yeye hakunionea huruma, aliona ule uwezo ambao uko kwangu. Kwa hiyo tunaamini kama tutachukua watu wenye ualbino tukawaambia mnastahili nafasi na kuaminiwa kuliko hisani na misaada, baada ya miaka 10 hatutakuwa na kizazi ambacho kitasema sisi ni walemavu ili kupata misaada. Kwa hiyo kikubwa ni kutoa nafasi pamoja na kumwamini mtu mwenye ualbino. Leo Manara mmoja alipewa nafasi pale Simba kipindi kile, akafanya kazi nzuri sana mpaka watu wenye ualbino wakipita mitaani utasikia Manara, Manara. Imepunguza unyanyapaa. Lakini pia sasa hivi mtu akipata mtoto mwenye ualbino anaweza akasema nataka awe kama Manara. Kwa sababu gani? Manara mmoja tu amebadilisha mtazamo mzima. Kwa hiyo kama tutatengeneza watu wenye ualbino ambao wana nguvu kwenye jamii, hata 20 tu nchi nzima, hii mambo ya ulemavu, misaada itakuwa sio sana, kwa sababu hata wewe hapo unahitaji msaada. Ukiwa jangwani una kiu, utahitaji msaada, mtu akupe maji. Kila mtu anahitaji msaada, lakini nafasi na kuaminiwa ni nzuri. Yule anayekupa chakula na yule anayekupa shamba na kukufundisha jinsi ya kulima, anayekupa shamba na kukufundisha jinsi ya kulima ndo anakuwa na faida kubwa kuliko yule ambaye anakuletea siku chakula, kwa sababu kuna siku atakuwa hayupo. Nadhani mmenielewa vizuri sana katika hiyo nadharia. Kingine cha mwisho, mimi nimezaliwa hapa Arusha. Nimezaliwa sehemu moja tena hatari sana wanaita Matejo. Nadhani kamanda atakuwa anaijua. Nimezaliwa Matejo, nimesoma Ngarenaro Primary School, Ngarenaro Secondary School, chuo cha uandishi wa habari nimesoma Imags College Arts and Media. Kazi nikaanza redio moja hivi inaitwa Arusha One Radio. Nimetangaza redio pia inaitwa MJ. Baada ya hapo ndo nikaenda Dar es Salaam mwaka 2018. Asante.
Umeoa? Familia yako iko wapi?
Sijaoa. Familia yangu iko Arusha, mama, baba wako Muriet, wanakaa Muriet. Mdogo wangu mmoja yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam, mwingine anasoma Moshi, yuko bado sekondari. Wote wawili ni wa kike. Sijaoa bado sana.
Sasa kulikuwa na kitu ambacho Hapa katikati tuna maelekezo tulipata na serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia kilio kilichotokea kutokana na msiba mtoto mdogo ambaye Asimu aliweza kuchukuliwa baadhi ya viungo na nini. Ni ukatili ambao kwa kweli si tu kwa watu wenye albino, lakini haukubaliki kwa Mtanzania yoyote. Sasa nimesema Zungu awe ni mfano wa vijana wenye changamoto ya albino na wengine tunaopaswa kuwalinda kwenye mkoa wetu wa Arusha kwa wivu mkubwa, ili waje walete matokeo chanya kwenye ufanisi wa kazi zao. Alinisimamia siku moja namna alivyokuwa anafanya kazi ya ukondakta, lakini mama yake akiwa anauza pale soko la Kilombero.
Kilombero.
Hasa hapo alipo naye anamjengea nyumba mama yake kwa kazi anayofanya. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, tukiwatengenezea mazingira mazuri, wana uwezo wa kurudisha pia kama ambavyo sisi tunavyorudisha kwa wazazi wetu tunapofanikiwa. Nitamani tu msikie, nafikiri mmeelewa hata uwezo wake wa kufikiri unavyotofautiana. Na baadaye tutaandaa kongamano kubwa ambalo yeye ndio mratibu wake, ili tuweze kuibua vipaji vya vijana walioko kwenye mazingira tofauti tofauti, wakiwepo na wenye changamoto ya albino, alafu tuwakuze wafike mahala ambako tuwe nao wengi wakina Zungu wanaweza kuwa inspiration kwa watu wengine. Sasa hivi akirudi mtaani kwao anaheshimika, au uongo? Heshimika, na siku akimwona mpaka akiwa na driver, sasa anakaa nyuma, driver ndo anaendesha, ndio heshima inazidi kuongezeka. Wanataka kugombea udiwani? Lakini ni kijana mzuri, anafanya research nzuri, ni ripota mzuri na ana mawazo mazuri. Nitamani tu kwamba niseme tuwalindeni hawa vijana, tuwalinde hawa watoto na tuhamasishe jamii yetu iachane na mila potofu za kutupa watoto kwa sababu wamemzaa na changamoto, au kuwatenga wakina mama wanaozaa watoto wenye hizo changamoto. Na sisi wakina baba tusiwakatae watoto. Ukimuuliza Zungu hapa anaweza kukupa story ya upande mwingine ambayo kidogo inaumiza, lakini leo ni faraja. Wewe wakina baba tusiwakatae watoto, wakina mama tusiwatupe watoto, na jamii tusiwatenge. Mnamwona Amoni Mpanju yule. Amoni Mpanju sasa hivi ni naibu katibu mkuu Wizara ya Sheria na Katiba, lakini haoni, ila ni msomi mkubwa tu. Haiko maendeleo ya jamii sasa hivi. Lakini tuna dada yetu mmoja ambaye mimi nikiwa kiongozi wa mkoa kule nilikuwa namtumia kutusaidia kuandaa mikutano ya watu wenye ulemavu, ambaye sasa hivi naibu waziri Wizara ya Kazi, Vijana na Watu wenye Ulemavu. Subira yule. Nafikiri Subira kama sijamkosea jina lake. Umi. Sasa tusiwakatae na kuwakimbia na kuwatupa na kuwatenga. Tuwatengenezee mazingira mazuri ya kuwawezesha ili waweze kufanikiwa na kupiga hatua. Nitaka tu hilo wakusikie na wakufahamu ya kwamba wewe tunakulinda kwa wivu mkubwa. Alikuwa anawatania wenzake, unajua mimi mkono wangu thamani yake ni kubwa sana. Zungu bana. Ambia watu msinione hivi mimi hapa. Mimi hapa ni na mgodi unatembea huu. Na sisi kama mkoa tutaendelea kutoa ulinzi na makamanda mwafahamu hao watu wanakaa wapi, wanaishi vipi, jamaa zao wa karibu, ili kuhakikisha hata wakiona kuna dalili ya changamoto, kuna sehemu wanaweza wakakimbia wakatoa taarifa mapema zaidi. La mwisho naomba kualika tarehe 14 tuna Samia Motocross Championship pale viwanja vya Lakilaki Kisongo pale. Sasa hiyo Nyinyi maskari ndio mje wengi. Kwa kamanda, inabidi vijana wako waje kwa wingi, waje waone kwamba kuna watu hatujapitia kwenye.